Naibu meya wa jiji la Arusha, na kabla ya kuwa naibu meya wa jiji la Arusha nilikuwa ninafanya shughuli za kijamii, lakini nipende kuanza historia yangu. Mimi ni mjasiriamali na ujasiriamali nilianza nikiwa mdogo sana. Ujasiriamali nilianza nikiwa darasa la pili. Nilikuwa ninakwenda kuuza chapati wakati ule darasa la pili tunaingia saa 4. Kwa hiyo nilikuwa ninakwenda kuuza chapati asubuhi, saa 4 ninakwenda shule. Lakini niliendelea na shule, niliendelea na masomo. Baada ya kumaliza diploma mwaka 95, diploma business administration ambayo nilisoma CB Dar es Salaam, nilikuja nikaanza kazi ya saluni. Nilianza kazi ya saluni mwaka 96 na wakati huo saluni zilikuwa chache, lakini vile vile nilienda kujiendeleza na shughuli hizo hizo, nilisomea mambo ya hair dressing na beauty therapy. Kwa hiyo nilikuwa hairdresser ambao nilikuwa ninafanya kazi, na hii kazi iliniwezesha mimi kuwalipia wadogo zangu shule, lakini kufanya yale mambo mengi ya kifamilia ambayo watu wengine ambao wameajiriwa walikuwa wanayafanya. Lakini baada ya hapo, wakati naendelea na shughuli za saluni, nilianzisha NGO ambayo inaitwa Mategemeo Women Association. Lakini hiyo NGO nilikuwa nina train housemaids, babysitters, gardeners, na ilikuwa maeneo hapa karibia na eneo Arusha, ambao ilikuwa Rosas Garden zamani. Na nilianzisha baada ya hitaji ambalo nilikuwa nina wateja wengi saluni ambao walikuwa wanafanya kazi UN, ambao walikuwa na complain sana kuhusu housemaids ambao wana experience. Kwa hiyo niliona kuna huo uhitaji, nikaanza kutrain babysitters, gardeners, housemaids na nilipeleka matangazo katika ofisi za UN ambazo ziko AICC. Kwa hiyo mgeni yeyote ambaye anakuja Tanzania anahitaji mfanyakazi alikuwa ananipigia simu, ninamconnect na house girl ambaye yuko trained na analipwa. Nimeamini katika kujisimamia, nimeamini katika kufanya shughuli za kijamii na nimefanikiwa. Siwazi kuajiriwa, ninawaza kuitumikia jamii. Lakini pia wakati ninafanya shughuli hizo za NGO, NGO nilianza mwaka 1999 mpaka pale 2010 ambapo niliamua kuingia katika kinyang'anyiro cha siasa, na saluni ilikuwa ninaendelea nayo mpaka leo ninaendelea nayo. Wakati mwingine nikizidiwa na majukumu ninakodishia mtu anaendelea, nikipata nafasi naendelea tena na biashara. Kwa hiyo ninafanya shughuli hizo na zinginezo. Na niliingia kwenye siasa mwaka 2010. Kwa hiyo sasa hivi ni awamu yangu ya pili. Kata ya Lemara 2010. Kwa bahati mbaya nilikosa kura chache tu, nilikosa kura kama 30. Lakini chama changu kiliona kuwa nina uwezo na walinipa nafasi ya kupata udiwani viti maalum. Kwa hiyo nilitumika miaka 5 iliyopita kwa uaminifu mkubwa, na sasa 2015 nimepata tena nafasi ya kuwa diwani viti maalum, lakini zaidi kwa sababu ya experience, uchapakazi, uaminifu, chama changu kimeniamini, lakini madiwani vile vile wengine wameniamini na wameweza kunipa nafasi ya unaibu meya ambayo ninaitumikia mpaka sasa. Seme katika Tanzania kuna majiji na kuna halmashauri za manispaa na wilaya. Katika majiji mimi ni naibu meya wa kwanza katika majiji. Tukizungumza majiji, na unavyofahamu changamoto za majiji ni tofauti na za halmashauri za wilaya na halmashauri zingine. Kwa hiyo ni naibu meya wa kwanza mwanamke katika majiji. Kwingineko unakuta tu kuna wenye viti wa halmashauri wanawake, kuna makamu wenye viti wa halmashauri, lakini naibu meya, ninamshukuru Mungu kuwa nimefungua huo mlango katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile niseme, ukiwa naibu meya mwanamke au mwanaume, wewe ni naibu meya, unasimamia ile nafasi kama kiongozi ambaye anasimamia halmashauri kwa level yake hiyo ya juu. Na mnavyofahamu wamama ni wachapakazi, ni waaminifu, na ndivyo nilivyo, na tunasaidiana sana na mstahiki meya wa jiji la Arusha na tunasimamia vizuri halmashauri ya jiji la Arusha. Kuna changamoto za hapa na pale za kisiasa, za kijamii, lakini zote tunakwenda nazo.